Hilo mimi naomba tuishie hapa, tutaonana.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo za hapa.
Nzuri, unaendeleaje?
Kiasi sio sana.
Za huko kwenu?
Yaani mama huko alimtokea makubwa. Leo yule mpenzi wangu mimi yule Daka alikuwa anisha pete. Sasa ghafla yule mume wangu yule Kichele yule akanitokea akamfumania. Unajua mama niliogopa.
Tena nafuu umejirudia mwenyewe. Nakwambia mwanangu, kwanza mwanaume mwenyewe ndio yule, hana hata lolote, pesa hana, kazi hana, anazulula zulula tu. Wewe uliona umepata sana. Kwanza mimi nilikuwa natafuta hata njia ya kusema muachane na ule mwanaume, lakini sikuweza kuipata tena. Nafuu umejirudia mwenyewe.
Alafu mama nimekueleza tu mambo ya wazungu. Unajua kule ilikuwa pambe jakini. Mama unaona hii pete. Shile ilikuwa nzuri tu imeenda vizuri. Ila sasa huyu mwanaume mwenyewe sio na mbele wala nyuma sasa. Si ndo katokea ndo karibu kila kitu.
Yaani hata mimi simpendi. Yaani simpendi kabisa. Simpendi na wala simtaki.
Kwanza hapa mama, inabidi tukaze kwenye swala la talaka. Anipe talaka yangu kabisa, mimi nibaki na mume wangu mtarajiwa. Ana hela. Yaani kwanza tu ile sherehe iliyokuwa huko ilikuwa pambe. Sema tu huyo mwanaume ndo kaja kuharibu.
Huyo ndio mwanaume mwenye pesa zake. Sio unalipenda tu li mwanaume tu li mwanaume tu alieleweki. Hata nguo halikununulii, mi mwenyewe aliwezi kunipata pesa yoyote. We ukaliona tu kaza. Huyo ndio safi sana. Mwanangu, na yani huyo ataniweka pazuri, atanitunza vizuri, sio huyo, achana naye huyo. Mwanaume asiyekuwa na lolote. Ni wa nini? Achana naye. Huyo mwenye hela ndio.
Kweli mama
Wanashindwa tu pa kusemea, li mwanaume gani lile? Yaani huyo mama umepata.
Kweli mama.
Kazi hapo hapo.
Mama, ndio maana nakupenda. Majo yako yale 35 unayopenda yale.
Ninawe.
Sasa yale atakuwa ni kila siku.
Yes.
Sasa mama, kwa sababu mama hivi umepika nini?
Mwanangu, yani hapa ndio nimepika mboga za majani. Tena matembele.
Sasa mama, ngoja mimi sasa hapo niende sasa kwa mume wangu nimbebeze bebeze mume wangu mtaji kwa yale iliyotokea isahau sasa mama.
Yani kazi ya usiku.
Kuanzia kesho mama. Kuna ile misamaki mikubwa mikubwa ile misangala, nyama.
Yes, tafurahi sana.
Mama hizi mboga za majani si tutasahau.
Aha.
Haya mama basi, ngoja mimi niende nikapumzike.
Haya, karibu mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Yaani saa hizi mwanangu ndio unaamka.
Mama jana nimechoka sana, ndio maana umelala.
Mwenzio nimeamka, nimepiga deki, nimeosha vyombo, nimesafisha ndani kama ndio hivi unavyoona, nimeshapanga kila kitu, na wewe ndio unaamka.
Mama sinasaidia tu jamani.
Sasa nikwambie mwanangu, mwanamke sio wa kulala mpaka saa 3 saa 4, unakuwa unabeba mikosi ya wanawake wenzako.
Mama tena na wewe ushagi maneno. Sawa, nishakuelewa.
Mimi maneno kuisha hayaishi, lazima nikufundishe mwanangu. Nisipokufundisha wewe, nikamfundishe nani? Nikamfundisha mtoto wa mtu. Wewe mtoto wangu ndio wakukufundisha na wakukulea vizuri. Acha tabia ya kuamka saa 3 saa 4. Sitaki ubebe mikosi ya wanawake wenzio. Amka, fanya kazi, ndani mnakuwa smart, safisha, piga deki, panga ndani. Nisipokufundisha wewe na nisipoongea na wewe, nikamfundishe nani?
Basi mama aishi. Kwa mama, vitafunio vya asubuhi tunakula nini? Cha.
Njaa imekuma. Mwanamke ni jikoni. Unaamka unaenda kupika wewe, sio unakuta walivyokupikia.
Sawa mama, ndo nauliza tutakula nini vitafunio?
Kitakachoonekana ndio hicho.
Sawa mama. Sawa mama, nikwambie kitu. Kuanzia leo hii mimi sikuwa naamka saa 11. Ndio nimefanya kila siku mamangu kupumzika.
Nikikuona.
Yangu Doto. Sawa Doto. Doto.
Ndio.
Doto, ile hali uliyoona jana pale kwenye baa. Mpenzi wangu Sara. Ah. Ninapokuambia Sara jana hajarudi nyumbani.
Kaka, pole sana. Unajua matatizo yaliyokukuta jana ni makubwa.
Wewe acha tu ndugu yangu. Sasa mimi unajua unafikiria sasa hivi mke wangu Sara kaenda kulala wapi? Zaidi kwa yule mpuzi mmoja tu. Eh? Inauma pale unapojua kabisa kwamba mtu wako ameenda kulala sehemu fulani. Doto, inauma, inauma, inauma. Ah.
Kaka, pole sana. Najua yaliyokukuta jana ni makubwa. Makubwa sana.
Mimi ni maskini mmoja tu, sina mbele wala nyuma. Unafikiri nitafanya nini mimi? Nitafanya nini kwa yule mpuzi? Nitafanya nini mimi? Ah.
Kaka, usiseme hivyo, lakini nilikuwa naomba nikupe ushauri. Ungefika kwao,
Ila sina imani. Sina imani. Najua ameenda kulala kwa mtu wake. Sina imani. Sina imani Doto.
ungeenda hata kama utamkuta, usijaribu kumwambia mama yake. Maana itakuwa shida. Unaweza ukasema ameenda kwa huyo mpuzi, kumbe yupo kwao. Unajua tu ni hofu ya mtu, anaweza akawa ameogopa tu kurudi kwa lile tukio la jana.
Sawa Doto, mimi nitaenda. Mimi nitaenda kuangalia kwao. Na nakuhakikishia mimi pamoja nitakuwa na machungu sana yanayoumiza katika moyo wangu. Lakini sitomwambia kitu chochote mama yake. Hatajua kitu chochote kinachoendelea. Ndio tunampenda sana mke wangu. Napenda sana, tumetoka mbali.
Unajua kaka, utakuwa umetumia busara sana ukifanya.
Okay. Okay Doto. Mpaka hata jembe naliona zito wewe.
Pole sana.
Sala. Inaniuma sana, umetoka naye mbali Doto. Umetoka naye mbali sana.
Najua kaka, najua.
Ah, ah. Sala.
Lakini utumie busara, ukifika pale usimwambie mkolechi yaliyotokea.
Basi sawa Doto, mimi nimekuelewa. Acha nijikaze tu, mimi mwanaume nitafanyaje?
Wewe mwanaume kaka, pambana. Si unajua maisha ndo haya, tumeumbiwa mateso, kuhangaika kwenyewe ndo huku kaka.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mama.
Za huko kwenu?
Ah, nashukuru Mungu.
Asante.
Ah, mama, samahani kidogo. Nimekuja kumuulizia mke wangu. Maana mke wangu ameondoka nyumbani toka juzi na aliniambia kwamba naenda kumwangalia mama anaumwa. Kwanza yote pole kwa kuumwa. Ila kikubwa nimekuja kumuulizia mke wangu, maana hajarudi. Nilimpa siku moja tu, sasa imeshapita leo mpaka leo siku ya pili hajarudi nyumbani. Sasa sijajua ni yupo hapa au la.
Una mke wewe hapa? Nakuuliza, una mke wewe hapa?
Mbona sikuelewi? Kwani mama haujui kama mimi nimemuoa mwanao?
Naomba uondoke, una mke hapa. Wapo wenye mke, sio wewe.
Mama.
Nimeisha sema sio wewe.
Kauli gani unaongea mama hiyo? Ndio kukaa chini na kunishauri mimi au kumshauri mwanao? Kweli kweli kuongea na mwanao ataongea nini?
Mtu gani wewe hata kutafuta pesa hujui?
Mama, mimi ninachotaka nataka mke wangu.
Nimekwambia una mke hapa wewe.
Hivyo mama, maisha yangu mimi na mke wangu. Mimi na mke wangu tunapendana. Sasa wewe inakuhusu nini mama?
Mnapendana wapi wewe?
Oh.
Hata kumtunza hujui.
Mama, habari ya kutunza, habari ya nini najua mimi mwenyewe. Ninachotaka nataka mke wangu.
Ulishawahi kunipa kitu wewe? Yaani katika wako na wewe unahesabika kama upo.
Mama. Mbona sikuelewi mama?
Tayari wewe ulishakuwa ni mtoto wangu, unapaswa wewe kunitunza. Ulishawahi kunitunza hapa? Nimesema una mke, naomba uondoke.
Mama, mimi hapa siondoki.
Naomba uondoke.
Siondoki, namtaka mke wangu.
Kabla sijakujazia nzi. Mtu gani wewe hata kazi hujui wewe? Naomba uondoke.
Ama kazi sijui vile wakati mtoto wangu bwana anakula vizuri.
Nimeisha, anakula vizuri hata kumvalisha unashindwa. Wewe mwanaume gani wewe?
Sara kipenzi changu. Ah, samahani nilikuwa tumepishana kidogo maneno hapa na mama. Na nimekufuata, naomba tuondoke nyumbani.
Nani amekupa nguvu ya kumfokea mama yangu?
Ah, Sara, naomba samahani kama nitakuwa nimekosea. Mke wangu nakupenda, naomba turudi nyumbani mke wangu.
Unadhani upo kwako hapa? Hapa upo kwetu. Inabidi uwe na adabu. Alafu si wewe unapokuja hapa nyumbani, wewe unaongea mambo ya maana. Kuanzia leo mimi sio mkeo, ukome.
Yangu.
Sara.
Ulivyosikia.
Sara, nimekukosa nini mimi Sara? Eh? Sara. Sara, nakupenda mke wangu, nakupenda Sara. Sara.
Wewe usinishike. Nimekuambia na kuanzia leo hii ninapoongea mimi na wewe, nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu.
Mama, mama, nisaidie.
Naomba uondoke. Sina mwanaume hapa aliyechukua mtoto wangu mwanaume kama wewe.
Kaa mbali na mimi. Unasikia wewe? Yaani kwa ufupi kaa mbali mimi na familia yangu na maisha yangu, kaa mbali nayo. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mwanaume una mbele una nyuma. Yaani una kiufupi mwanamke mzuri kama mimi huna hata uwezo wa kunitunza.
Mwanaume gani hata kazi hujui kufanya? Naomba uondoke, toka.
Nenda bwana, hebu ondoka bwana, ondoka. Go. Na unachatia huruma nini hapa? Nenda, hebu nenda, nenda, toka, toka, toka. Fanya haraka kabla hatujakuitia mwizi. Ili ujue kwamba sisi mnani hatukuhitaji na wala hatukutaki.
Una sina kasoro, ona tutakutana tomorrow. Kiniona mimi ukazero, maana najinenepya takurusha roho. Mbona.